YUZZY mwenyewe amenipigia simu leo ananiambia anataka tupatane na yeye. Nimekataa. Ya Doreen, pesa ya Doreen. Pesa ya Doreen eti sijui iko na mapepo za Musyoka, sijui pesa ya Doreen iko na ni ya Maxwell, sijui ni mimi hiyo pesa sikuichukua eti najua ni ya Musyoka. Mimi hakuna kitu nilikuwa najua. Kuna watu wananiambia hapo Doreen alikuwa ametuma kwako kukuja kukumaliza na hukujua. Mimi singejua bana, singejua. Hiyo time nilikuwa nimetoka church kuombewa. Na nipigia simu na niambia, oh, nimesikia uko place fulani, tupatane hapa tuongee. Mimi singekatana, niko hapo karibu na penye alikuwa. Kama ni Maxwell, haya picha yako sinanga. Sinanga picha yako, nilidelete namba zako, niliblock zote.
What up, what up, what up, my guys? I go by the name Agi the Dance Queen Manze.
Yo, yo, what's up people? This is choreographer Oscar Mwalo. Watu wetu wa Rwanda tunawapenda sana, continue kutusupport na kusupport boy wetu hapa.
Yo watu wangu wa nguvu, kama kawa kama dawa, it's your boy BeyzoBeatz aka Shineboy aka watu walisema nikuwa nikisema pia ile jina yangu ya Rwanda. So leo wacha niwaambie. Eyo yo watu wangu wa nguvu, kama kawa kama dawa, it's your boy BeyzoBeatz aka Shineboy aka ukipenda Nyiranza Mrevi Chima na Mume Specials. Nyinyi ndio mlirequest mkasema niwaambie jina yangu. So guys, mimi nimekuja hapa kuongea na kila mtu mwenye anawatch hii video. Hata sijui nianzie wapi na nimalizie wapi. So kama venye mlicheki jana, kuna story niliweka hapo, story yangu ya chat fulani na sijui naweza sema ni jirani yangu ama nani, juu ni mtu hapo kwa plot alinitext, mliona kila kitu niliwekea hapo, mkaona venye kulienda na mmeweza kuniadvise nihame kwa hiyo plot na nimeweza kuwasikiza na ikiwezekana nitahama. So kitu ingine yenye hamuelewi na nimekuja hapa kuambia, mimi sifuati story za Maxwell ama story za mtu yoyote. Sahii nafanya story yangu. So watu wenye mnakuja kuniambia wachana na story za Maxwell, mimi sijatafuta Maxwell, sijashughulika na Maxwell. Mimi nashughulika tu na kitu happen after hizi story zote side yangu. Ikiisha nijue nimebaki safe, niweze hata kutembea bila uoga yoyote. Ha? So si eti mi nafuata Maxwell ama nini. So watu wenye mmekuwa mkinisupport tuendelee hivyo, na mi au watu wenye wanakuja kuniambia tu wachana na story ya nani, wachana na story ya nani, mimi nafanya story yangu sahi. Na kitu ingine nimekuja hapa ku appreciate watu wenye uliweza kunisupport nikaweza kupata simu. Hadi ndio hii hapa, sijui kama mnaiona, ndio hii hapa. Ndio mliweza kunisupport nikaweza kupata simu after venye hiyo ingine ilikuwa imeharibika nini. So thanks sana kwa kila mtu mwenye alicome up akaweza kunisaidia, na thanks kwa kila mtu yoyote mwenye huwa ana like video zangu. Ukilike hapo God huwa anakubless. Ukiwatch 5 minutes ama 2 minutes ama 10 minutes, God huwa anakubless. Ukicomment comment yako hapa lazima Mungu akubless. Ukinipigia simu niulize City uko aje, God lazima akubless. Ukinitext hapo WhatsApp niambie City uko poa, God lazima atakubless manze. Na mimi sinanga maneno mingi. So kitu ingine tu unaweza sema ni, unaona kuna mzae fulani ati mimi nilionyesha hiyo video baadaye mzae sikuwa namjua, but yeye alikuwa ananijua, alikuwa ananionanga. Huyo mzee sijui alisikia nimepatikana. Mara ya kwanza aliona nikiwa nimebebwa, so eti alikuwa hiyo area, so akaiona akashinda eti hii kijana kwa nini anabebwa hivi? So nilisikia kuna jamaa alinipigia simu akaniambia ati kuna mzee nasikia anakuulizia. So nikamwambia ni mzee anakaa, nikamuuliza ni mzee anakaa aje. Si unajua nilikuwa nafikiri labda ni hao watu wananitafuta. Ananiambia ni mzee mzee sana. Nikamwambia mpe simu niongee na yeye. Hiyo mzee tukaongea na yeye kwa simu, nikasikia ni fani tu wangu. So nikamwambia tupatane, nikamwalika kuja kwangu. Mlisikia venye tulipiga story, mlisikia venye tuliongea na yeye, yeye aliona nikibebwa, unaona. So mi kaa kuna kitu nimeamua saa hii kusema tu ukweli ni lazima nitatafuta tu ushahidi wowote Hawa watu wapatikane. Lazima. Lazima hawa watu wapatikane. Kwa sababu mi sitaishi na uoga ama tuseme basi nimeachana na shughuli zangu Kenya, nimeenda nimerudi kwetu. Juu ya mtu hata mwenye sijui, mwenye sijawahi ona. Kama ni Maxwell, haya picha yako sinanga. Sinanga picha yako, nilidelete namba zako, niliblock zote. Tuendelee tu, uendelee tu kunisupport. Na watu wengine wananiambia eti pesa ya Doreen, pesa ya Doreen, pesa ya Doreen eti sijui iko na mapepo za Musyoka, sijui pesa ya Doreen iko na ni ya Maxwell, sijui ni mimi hiyo pesa sikuichukua eti najua ni ya Musyoka. Mimi hakuna kitu nilikuwa najua. Kuna watu wananiambia hapo Doreen alikuwa ametuma kwako kukuja kukumaliza na hukujua. Mimi singejua bana, singejua. Hiyo time nilikuwa nimetoka church kuombewa. Na nipigia simu na niambia, oh, nimesikia uko place fulani, tupatane hapa tuongee. Mimi singekataa na niko hapo karibu na penye alikuwa. Haya, sijakataa, mnanipea mawaidha, but kuna wenye inakaa ni kama mnanilaumu. Eti oh, kwa nini ulichukua pesa? Mimi sikuchukua pesa juu nateseka sana kipesa. Sikuchukua pesa juu nateseka sana kipesa. Mambo ya Doreen, mambo ya Doreen, wachana, mimi sijai meet na yeye, ilikuwa mara ya kwanza, so wacheni kunikaa ni kama sijui ni kunikomanda ama nitasema nini. Acha tu iishe tu hivyo mambo ya Doreen. Iishe tu hivyo kabisa. Mimi hiyo pesa yenye nilipata sahii sina, nimepeana tu. Mi sina. Mi hadi huwa nakaa tu na stress, nakaa tu kwa nyumba nashikwa na stress. Nikikaa peke yangu kama sina mtu mwingine, unapata paka hadi simu yenyewe naiangalia tu hivi, siwezi tumia. Nashikwa tu na unapata niko na stress. Sasa tu nakula matunda juu niliambiwa nafaa kuongezea damu. So msijali juu nakula na sijawapea. Unaona mambo ya Doreen yenye mnaniambia mimi nishamalizana nayo. Hata saa akiniambia to meet, siwezi meet na yeye. Wachana na Doreen. Nimesema mara ngapi wachana na Doreen. Yuzzy mwenyewe amenipigia simu leo ananiambia anataka tupatane na yeye. Nimekataa. Ananiambia tupatane, anataka kuongea na mimi, anataka kuongea na mimi nini? Mimi sijawahi kuwa na uhusiano na Yuzzy, sijawahi ongea na yeye. Sijawahi ongea na yeye. So ananiambia tupatane, tunapatana tuongee nini? Yuzzy tunapatana tuongee nini? Unataka nini? Kwa unataka kuongea na mimi, nipigie simu, namba yangu uko nayo, nipigie simu tuongee, uniambie chenye unataka. Sasa tu uniambie tupatane pahali tuongee. So guys, kitu naweza waambia tu ni muendelee kunisupport, muendelee kuwa na mimi, nawapenda na nitazidi kuwapenda siku zote, na God azidi kuwa bless watu wote wenye mnanifikiria kila siku, wenye mnaniomba, mnaniweka kwa maombi. Mungu azidi kuwasaidia na kuwabariki.
What up, what up, what up, my guys? I go by the name Agi the Dance Queen. Manze.
Yo, yo, what's up people? This is choreographer Oscar Mwalo. Watu wetu wa Rwanda tunawapenda sana, continue kutusupport na kusupport boy wetu hapa.